Tamaa rafiki yangu, usikate tamaa mama, kaka, dada, usijiue. Yesu iko tena, ako alikuwa na atakuwepo. Anathamini mtu, anapenda uje mbele zake. Huyu mwenye pepo alikuja mbele zake. Usifikiri kama wengine hawakuwa na mapepo kule, lakini huyu alikuja akaanguka mbele zake.
Mm.
Alihitaji msaada, alikuwa amesumbuliwa.
Amena. Amen.
Kama unahitaji msaada, hapana kupiga kelele. Wanadamu ni wa kuchoka. Wazazi wa huyu walikuwa walishamchoka, marafiki zake walikuwa walishamchoka.
Mm.
Nani mwenye atakuwa anashindana na mtu mwenye atakata kamba? Na mwenda wazimu anapiganaka, iwe lijiwe iwe kisu yenye anapata iwe mpanga, anaweza kata mtu.
Mm.
Lakini alikuwa analala makaburini, kulialia, kupiga makelele kama kawaida. Na watu wengi wanazidiwa na mateso, pahali pa kumwendea Yesu wanayamayama njiani, wanayamayama mjini, wanayamayama kila mahali. Endea Yesu, acha kuyamayama. Yesu iko pale, atakusaidia kwa kila tatizo ulilo nalo. Iwe magonjwa ataponya, iwe njaa atakulisha, iwe kukosa mtoto atakupatia. Usijiue wala kujipatia sumu, eti maisha yangu usijue nitaishi namna gani. Hizo ni pepo ambazo zinakusumbua. Kuja kwa Yesu ataziondoa.
Mm. Amen.
Yesu anapenda watu.
Mm.
Wanadamu ni wa kuchoka. Mwanadamu anaweza kukutendea hiki leo na kesho, lakini siku ya tatu anachoka.
Mm.
Lakini Mungu huyu Yesu hajachoka.
Mm.
Anapenda kila mtu na alikuja kwa ajili ya kila mtu. Alikuja duniani kusudi wewe na mimi tuokolewe tena tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Amena. Amen.
Anataka tu tumueleze, tujieleze mbele zake. Anataka tu tumuonyeshe shida zetu. Huyu walimkuta ameketi sasa, alishatulia.
Mm.
Anakuwa mtu na akili zake zote zimekwisha kumrudi, mapepo zilishatoka. Na wewe yale ambayo yanakusumbua ukiileta kwa Yesu, wewe ambaye hauingia hata kanisani, haujua hata kwenye banaombaka, haujajuaka hata wimbo moja, unasikia tu banasema Yesu unapuuzia. Uko naenda unalalamika lalamika tu, uko nalalamikia watu tu, unaanza washutumu wa ndugu zako, unaanza shutumu marafiki, unaanza shutumu hawa na hawa na hawa, unaacha kumkimbilia Yesu. Enda kwa Yesu, Yesu anakupenda. Huyu alikuwa na mapepo lingioni, yaani mapepo zilikuwa mingi, lakini alipata kibali mbele za Mungu na zile pepo zote zikatoka. Yaani hakuna jambo ngumu Mungu asiloliweza.
Mm.
Hata mapepo zinatii, zilitii sauti ya Yesu zikasema, usitutoshe mwa hii nchi, tunakusii. Nazo zikasii, usitutoshe mwa hii nchi.
Mm.
Ndio vile Biblia inasema. Lakini wenyeji wa nchi ile walipoona tendo Yesu alifanya, walihuzunika. Mali yetu inapotea, na huyu mtu akiendelea kubakia mwa hii nchi, zingine kwenye ataenda mwa hii nchi, labda atakutana wengine 5 au 10 wenyewe wako na mapepo, na hizi pepo zikiendelea kumusii, mifugo yetu yote itaharibika. Wakamwambia Yesu, ututokee.
Mm.
Unasikia vile watu wanakuwaka na bala, ututokee.
Mm.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Amena.
Toka hapa, ondoka mipakani mwao. Akaondoka, wakamusii, wakaanza kumusii aondoke mipakani mwao.
Mm.
Usikii?
Mm.
Yesu anafanya jambo nzuri, wanaona kama wanapoteza tena, wanamsii atoke, na wewe uko na katala Yesu, lakini Yesu iko na jambo nzuri kwa ajili ya maisha yako.
Mm.
Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amena.
Amen.
Amen. Amen.